Sisi ni washiriki kwenye michezo hii ya Shimiwi ya mwaka 2022, na kwa upande wa ofisi yetu na timu yetu tumeshiriki michezo ya aina tatu kwa sasa hivi. Tunashiriki mchezo wa mpira wa miguu, tunashiriki pia mchezo wa kuvuta kamba wanaume na mchezo wa kuvuta kamba wanawake. Na kwa bahati nzuri leo ndio tumeanza mashindano haya na tumeshiriki kwenye kuvuta kamba kwa upande wa wanaume na wanawake. Na kwa bahati nzuri tumeshiriki vizuri, tumefanya vizuri, lakini hatukuweza kushinda. Tunategemea sasa kwenye mzunguko unaokuja ambao tutaendelea kesho sasa, tumejirekebisha kwa kuona yale makosa kidogo ambayo tulifanya, tunaamini ya kwamba kwa mechi zinazokuja tutashinda. Lakini pamoja na hayo kuna mchezo wa mpira wa miguu. Sisi tumejiandaa vizuri na tunaamini ya kwamba kesho timu ya wanaume itainua ofisi yetu na itaipeleka kidedea. Kwa hiyo kwa kikubwa tunaendelea na mazoezi, tunaendelea kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuiwakilisha timu ya ofisi yetu. Ugumu ni kwenye maandalizi na kuangalia aina ya watu tunaovuta nao. Kwa mfano unapoangalia kwamba labda timu yetu kwenye upande wa kamba unakuta kwamba labda wengine wana kilo 60, 62 kurudi chini. Lakini wale wenzetu tunaovutana nao saa nyingine wengine wana kilo 100. Kwa hiyo unaanza kuona ugumu wa uzito wa timu unaovutana nao. Lakini all in all ya kwamba kuna techniques ambazo ni za kuvuta kamba. Kwa hiyo hizo ndio tutazitumia zaidi, na tunaamini hata kama watakuwa na kilo 200 mmoja, kama tuna zile techniques za kuvuta kamba, tuna uhakika kwamba tunaweza tukavuta na tukashinda.